Mwili wako hufahamu kama kuna matatizo. Mwili wako una uwezo wa kukujulisha kama kuna ajali, kama kuna mikosi, kama unaenda kufanya biashara na mtu wa hatari. Unachotakiwa ni kusubscribe channel ya Tabibu Lois. Mimi ni tabibu wako, naitwa Lois. Utajuaje kwamba labda unasafiri mahali fulani, huko unakoenda kuna ajali? Nimekuwa katika tiba mbadala, tiba na lishe, tiba za dua kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Kwa hiyo ninajua vitu vingi, ninajua ninachokuonyesha, ninachokuelekeza, na nitakuwa na upload video kila siku mara kwa mara ili ujifunze mara nyingi zaidi. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa naelekea Dar es Salaam. Wakati naelekea Dar es Salaam, siku moja kabla sijasafiri, nikaota gari yangu imegongwa na lori. Huwa sina kawaida ya kudharau ndoto. Ninapoota chochote ni lazima nikifuatilie. Kiwe kinanihusu mimi ama kinamhusu mtu mwingine. Ni lazima nifuatilie na ni lazima either nifanye dua ama ni cancel, hata kama nilikuwa nataka kwenda mahali fulani. Nilivyoota kuna ajali, nilichofanya nikamwambia dereva wangu kwamba siendi, nitaondoka na ndege. Kwa hiyo dereva alichofanya akaondoka kweli, alfajiri akaondoka, mimi nikapanda ndege nikaja Dar es Salaam. Unajua ndege inaenda kasi kuliko gari. Wakati niko Dar es Salaam, gari ikafika Kibaha, yuko na dereva tu, yuko dereva pamoja na gari. Ikatokea gari ndogo aina ya Escudo maeneo ya Kibaha pale, ikagonga gari yangu. Ikagonga gari yangu upande wa abiria ambapo nitakiwa mimi ndio nikae. Unaona mtazamaji wangu? Yaani sehemu ambayo nitakiwa mimi ndio nikae kama abiria, kwa sababu yule nilikuwa ni dereva ambaye alikuwa ananiendesha mara kwa mara kunizungusha mikoani. Ile sehemu ambayo nitakiwa nikae iligongwa na iliharibika vibaya sana. Yaani na maana ningekuwa pale ndani ya ile gari, pengine huenda hata ningekuwa kilema ama lolo, yaani sijui chochote kingetokea, hata ningeweza kufariki. Lakini chanzo cha yote niliota ndoto. Sasa unafanyaje ili kufungua mlango wako wa ndoto na maono? Unatakiwa endelea kufuatilia vipindi vyangu na usubscribe channel hii. Nitakuwa nikifundisha vitu vingi sana. Nina shuhuda zaidi ya 200. Zamani nilikuwa nikifanya mimi mwenyewe, lakini nimeona sio mbaya nikiwa nawafundisha na nyie kidogo kidogo, mtaelewa. Mtu atakayehitaji kujifunza pia nitafundisha, na mtu atakayesema nisaidie hiki nitasaidia. Lakini chanzo cha yote niliota ndoto. Hapo ni kwamba ubongo wangu, akili ilinijulisha. Kwa sababu ubongo ni roho, ndio akili yenyewe. Ilinijulisha kwamba huko unakosafiri kuna ajali. Ilinijulisha kwa njia gani? Kwa njia ya ndoto. Unafunguaje milango ya ndoto? Unafungua kwa kutumia asali, unafungua kwa kutumia maziwa, unafungua kwa kutumia mafuta ya mzeituni. Matumizi yake nitaendelea kuwafundisha kadri ninavyozidi kurusha vipindi hivi katika channel hii. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kulike. Nitashukuru sana. Mfano wa pili. Sasa kwa hiyo utajua ajali kwa kutumia mlango wa ndoto. Huo ni mlango wa kwanza. Unapotumia asali, mdalasini, asali, mafuta ya mzeituni pamoja na maziwa, yatakuwa yanakuonyesha mara kwa mara na nitakuelekeza jinsi ya kuwa unavitumia. Kitu kingine ambacho kinaweza kukujulisha kwamba huko unakoenda kuna ajali, au mtu unataka kufanya biashara naye ni mtu wa hatari, ama atakutapeli, au huyu unataka kumuoa ama kuolewa naye ni mtu mbaya. Kitu cha pili kitakachokujulisha ni tumbo. Tumbo lako. Kipindi fulani tena nilikuwa natoka Songea nikiwa na dereva wangu. Dereva anaendesha, mimi nimekaa pembeni. Ghafla nikashikwa tumbo la kuhara. Yaani tumbo likauma katikati ya kitovu. Yaani unakuta tumbo linakata kutoka kushoto mpaka kulia. Yaani kiasi kwamba hata kama ulikuwa unataka kwenda mahali inabidi uahirishe. Nikamwambia dereva, simama, tumbo linaniuma. Dereva alikuwa ameshachoka sana. Akaniambia, mama, siwezi kusimama. Nimeshachoka na hapa ni polini. Nikamwambia najisikia vibaya, alafu nahisi kama kuna kitu kibaya mbele kitatokea. Akasema, wewe unapenda sana mavitu ya asili asili. Mama, siwezi kusimama hapa, ni polini na alafu nimechoka. Kwa hiyo nilichofanya nikaamua kumsikiliza. Mtazamaji wangu, haikupita hata dakika 15. Ilitokea gari, si ilitokea gari ndogo wapi. Sisi tulishukia tu gari yetu imegongwa nyuma. Vitasa vya mlango wa nyuma, kioo cha mlango wa nyuma, vyote vikavunjika.
Lakini nilipata tahadhari kupitia tumbo. Unapotaka kwenda mahali popote, ukasikia tumbo linauma ghafla, yani kakulazimu mpaka ukimbie chooni, airisha kwenda. Huku unakoenda hakuko salama. Kuna mchezaji mpira mmoja anaitwa David Beckham, ni wa Uingereza. Aliwahi kuachwa na ndege kipindi fulani miaka ya nyuma. Alipofika airport akabanwa tumbo la kuharisha, kaanza kuharisha ghafla. Kwa kilichofanyika pale, ile ndege ilimuacha. Baada ya kuwa imemuacha, ile ndege ilienda kupata ajali na kuua abiria wote na wachezaji wenzake wote waliokuwa ndani ya ile ndege. Yaani katika abiria wote ambao walitakiwa kuondoka, David Beckham ndio aliyepona, na kilichomsaidia ni baada ya kushikwa tumbo la kuhara. Kwa hiyo hata kama unataka kuolewa na mtu, ukawa unapata hizo ishara, tumbo linauma katikati, unajua unaolewa na mtu wa hatari, huenda ukadhurika ama ukafanya kitu kibaya wewe mwenyewe ukaishia jela. Unataka kwenda mahali, tumbo likakuuma ghafla, tumbo linakata katikati, fya, yani nakulazimu mpaka uende chooni. Airisha kwenda. Hiyo ni ishara ya mwili kukujulisha kwamba huko unakoenda sio mahali salama. Huyo mtu unaenda kufanya naye biashara sio mtu salama. Hiyo biashara unataka kufanya haitafika, utaingia hasara, haitadumu. Hizo ndio ishara. Nitaendelea kuelezea mara kwa mara, lakini leo nitaelezea hizo ishara mbili. Ishara ya kwanza ni lango la ndoto. Niko vizuri sana kwenye mlango wa ndoto. Ishara ya pili, tumbo. Lakini pia ukitaka kwenda mahali mtoto mdogo akakulilia sana, huko unakoenda hautafanikiwa, usiende. Na labda unataka kufanya biashara na mtu unajisikia kama hasira, mwili unajisikia kama uchovu, unataka kupata kama usingizi hivi, usifanye chochote. Hata kama una appointment ya muhimu sana, lakini ukisikia mwili unachoka, unapata kama usingizi fulani, usiende, usifanye chochote. Hiyo ni ishara ya mwili kujulisha kwamba huko unakoenda hutafanikiwa, au hiyo biashara unaenda kuifanya haitakuwa na matokeo mazuri. Mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Tabibu Lois, pia tunakuwa na dua mbalimbali, na dua tunazosoma ni za novena tu, dua za Kikatoliki zilizoandikwa na watakatifu wa Katoliki. Novena utazipata wapi? Nenda maduka ya Roman Catholic, kuna vitabu vya novena vya kila aina. Mtazamaji wangu, dua za novena zinafanya kazi vizuri sana, na mara nyingi unasoma novena hivi kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 9, au kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 3, au kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 40. Utajifunzaje? Nunua vitabu kwenye maduka ya Roman Catholic, unasoma. Ukiona umeshafanya dua imeshindikana, kwa mfano kuna mtu labda una makesi, unajua anakutana na watu wengi, unakuta mwingine ni mgonjwa kumbe ana makesi tu, labda mbiko makesi, pressure haishuki, sukari haishuki, lakini ukimchunguza mtu huyu unagundua ameathirika kisaikolojia, nafsi yake inateseka, akili yake inateseka. Unachotakiwa ni kujifunza kusoma dua za novena. Mtu anakubambika makesi ovyo, mtu anakudhulumu, mikosi inakwenda kuandama, ukipata kaela kidogo tu unapata mkosi. Wakati mwingine hata kumhamisha mtu mkorofi, jirani yako ofisini, mtu anakuletea letea, yani huna amani, anakukosesha amani, anakukomesha furaha. Kuna dua za kumhamisha. Unafanya dua na unatakiwa uamini kwa dini yako. Dini yako yoyote, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni Muhindi, dhehebu lolote, Mungu anakaa ndani yetu. Mtazamaji wangu, wewe una uwezo kabisa wa kuamrisha mlima huu ng'oka ukatupe baharini, kama kitabu cha Mathayo sura ya 17 nafikiri mstari wa 20. Mjapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Dunia, ulimwengu unatusubiria sisi tutamke, tufanye action. Imani sio na matendo imekufa. Kwa hiyo huwezi kuwa na matatizo huku umeangalia. Kwa hiyo dua zipo. Ukishindwa kusoma dua wewe mwenyewe, wafuate watumishi wa Mungu, wafuate mashehe, wafuate wachungaji, wafuate mapadi, watakusomea dua. Ukishindwa, basi njoo nione. Mimi nasoma dua kuanzia siku 3, siku 9 mpaka siku 40. Na mara nyingi dua za novena huwa zinaishia siku 9. Labda tatizo likiwa zito sana ndio inaweza kaenda mpaka siku 40, tatizo linakwisha. Zimefanya maajabu katika maisha yangu. Mimi kuna watu walikuwa wananisumbua. Mfano kuna kipindi fulani nilinunua kiwanja mahali Mwanza. Nikawa na jirani yangu mkorofi sana. Akanizibia njia nisipite na gari yangu. Mimi nikafikiri utani, ikafikia hatua sasa akawa hata akiona watoto wangu wanapita anawatukana. Nikasema siwezi kukubali shetani akanichezea. Unachotakiwa kufanya ni kuliangalia tatizo na kupambana nalo. Nilimhamishaje? Kwa dua tu.
Nilisoma dua ya novena siku 21, nilianza siku 9 mpaka 21. Hakumaliza hata miezi 3, alihama akaondoka na akaniuzia na hilo eneo. Mimi ni tabibu wako, naitwa Tabibu Lois. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Mtazamaji wangu, tunatibu magonjwa mbalimbali, pia magonjwa sugu. Magonjwa sugu. Kwa mfano, ukiwa na vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo unatibu kwa wiki 2, unapona, unakula kila chakula. Labda kama umefikia hatua ya kutapika damu ndio unaweza ukaenda wiki 3 mpaka 4, lakini maximum ni wiki 2, na natumia tiba mbadala, tiba na lishe. Tunatibu uvimbe wa kizazi, fibroids. Fibroids zile unakuta zinaota kwenye mfuko wa kizazi wa mwanamke. Mwingine unakuta ameshafanyiwa operation, baada ya miaka 2 zinarudi tena. Ukitumia dozi yangu ya fibroids, unatumia kwa mwezi mmoja, ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 bila upasuaji. Kwa kama uvimbe unazidi zaidi ya sentimita 7, utatakiwa umalize dozi 2. Halafu matatizo ya ugumba, wanawake wasiozaa, homoni zimevurugika, uvimbe katika vifuko vya mayai, unatumia dozi yangu kwa mwezi mmoja. Ni ile ile dozi ya fibroids ndio inatibu magonjwa haya ya ugumba. Lakini pia tunazo dawa za tezi dume. Hii ni prostate. Hii inawapata wanaume wazee kuanzia miaka 50, 60 na kuendelea. Unakuta mkojo unaziba. Ile njia ya mkojo inafunga. Kama hujawekea ile plastiki ya ukojolea catheter, na kutibu kwa mwezi mmoja. Lakini kama umeshawekea catheter, dozi ni miezi 2. Pia tunazo dawa za kushusha pressure. Kwa hiyo ambaye una pressure na kusumbua sana. Soma, yani unakuta pressure iko juu haishuki. Unatumia dozi yangu kwa siku 30 inashuka, inakaa normal. Na ili isipande tena unatakiwa unafanya mazoezi mazoezi. Watu tumefanya utafiti, watu wanaoendesha sana baskeli hawaugui kabisa pressure, hawaugui kisukari, labda iwe ni ya kurithi, lakini mtu anayefanya mazoezi sio rahisi kupata pressure. Na kwa wewe ambao unakaa mjini unasema siwezi kuendesha baskeli mjini, nunua spinning. Kuna zile baskeli za kuweka ndani tu hata sebuleni. Ukizihitaji hata mimi ninazo. Lakini pia ziko kwenye maduka ya vifaa vya michezo. Na kwa wewe ambao una pressure mpaka moyo umepanuka, dozi yako unatumia kwa miezi 2, mradi uwe na uwezo wa kula chakula. Na tunatibu magonjwa ya macho, macho kushindwa kuona mbali, macho kushindwa kuona karibu, macho kuwasha. Unatumia dozi kwa mwezi mmoja. Kwa mtu ambaye ana allergy ya macho ya kuwasha na mafua, unatumia dozi mwezi mmoja. Kwa mtu ambaye anashindwa kuona mbali au karibu, dozi unatumia miezi 2. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, nilishawahi kuugua pumu na ndiyo chanzo cha mimi kujifunza madawa haya ya tiba mbadala. Asma na kutibu kwa wiki 3. Halafu tunazo dawa za mifupa, mgongo, mtu magoti, mtu anashindwa kuchuchumaa, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za kusafisha figo, na tunazo dawa za kuongeza mvuto. Kuna vyakula ambavyo vinaongeza mvuto. Mimi natumia zaidi home remedies. Home remedies ni tiba za nyumbani, tiba ambazo utazipata jikoni kwako. Mfano naweza nikakwambia, nikupe mfano mdogo. Kutumia kitunguu saumu kinaongeza mvuto, lakini nitazidi kuwaelezea kwa kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Mimi ni tabibu wako, naitwa Tabibu Lois, napatikana jijini Mwanza na mikoani kote tunatuma. Utanipata kwa nambari ya simu ya WhatsApp 0622074085 ama Vodacom 0767 61 30 33. Asante kwa kunitazama. Karibu, usisahau kusubscribe na kulike. Asante.